Akthara min alfi rajulin min alulama, laqad laqitu akthara alfin min rajulin min alulama, nimekutana na watu wanazuoni zaidi ya 1000. Walam yasma ayi wahid, na sikuwahi kumsikia yoyote yule ambaye anasema kwamba imani haizidi na haipungui, bali wote wamekubaliana kwamba imani inazidi na inafanyaje na inapungua. Tumefahamiana vizuri? Ijapokuwa baadhi yao kama al-Imamu Fakhruddin Razi anasema ala anna al-imanu yazidin wa yanqus huwa min jihati al-lafdhi, min jihati al-lafdhi, ala anna al-imanu la yazid wala yanqus. Wa idha qulna ala annaha yazid wa yanqus laysa laha majalun illa fi al-lafdhi, illa fi al-lafdhi faqat. Walakinna hunaka ayatun kathira, hunaka ayatun kathira allati tadullu ala anna al-iman yazid wa yanqus. Wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadatuhum imana. Dalili sivyo? Walakinna hunaka ayatun kathira allati tufarriqu baina al-islam wal-iman. Lakini ziko aya nyingi pia ambazo zinathibitisha kwamba kuna tofauti kubwa kati ya imani na nini? Na Uislamu. Miongoni mwa aya hizo ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qalatil a'rabu amanna, qalatil a'rabu amanna. Walikuja Waarabu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuja Waarabu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakasemaje? Amanna, kwamba tumefanyaje? Tumeamini. Walakinna, madam kwamba imani kazi yake ni kukaa katika nini? Katika moyo. Tumefahamiana? Haikai katika dhahiri, inakaa katika nini? Katika moyo. Na nani ambaye anayeona ndani ya moyo wa mtu? Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana jawabu qul lam tu'minu, waambie hao hawajafanyaje? Walakin qulu aslamna. Tumefahamiana? Lakini waambie kwamba sisi ni nani? Ni Waislamu, tumesilimu na kujisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma yadkhulu al-imani fi qulubikum, na wala imani haijaingia katika nini? Katika nyoyo zenu. Kwa maana al-imani mahalluhu fil qalbi. Walamma yadkhulu al-imani fi qulubikum, na imani pindi itakapoingia katika nyoyo zenu, la yalitikum min a'malikum shay'a, hakitopungua katika matendo yenu kitu chochote. Kwamba miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba ukamilifu wa imani ni kutopungua katika yale ambayo unayoyafanya kitu chochote. Ukiona hakipungui tu ujue anta akmalul iman, imani yako imefanyaje? Iko barabara. Lakini aya nyingine Mwenyezi Mungu anasemaje? Qala fama khatbukum ayyuha almursalun, Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahima almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun, Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim fa'aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim qalu kadhalika qala rabbuki huwa huwa al-hakimu al-alim. Qala fama khatbukum ayyuha al-mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin Musawwamatan 'inda rabbika lilmusrifin fa akhrajna man kana fiha min almu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min almuslimin. Aya hizi zinazungumzia kisa maarufu wakati wa malaika walipomtembelea Sayyiduna Ibrahima alayhi salatu wassalam, wakimpa habari kwamba wanakwenda kuangamiza kijiji au watu waliokuwa wanafanya vitendo vya ushoga. Watu wa kaumu Lut ambao waliokuwa wanafanya vitendo vya nini? Vya ushoga. Sayyiduna Ibrahim anawauliza, fama khatubukum ayyuhal mursalun, sasa kilichowaleta ni nini? Mnasemaje? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, inna ursilna ila qaumin mujrimin, hakika sisi tumetumwa kwa watu waovu, watu mafedhuli, watu majeuri ambao wanaofanya nini? Kazi yao ni kufanya vitendo vya liwati, kwa maana wanamume wanakubali kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini wanaume wengine wanakubali, wanaume wengine wanaridhia kuwaingilia wenzao kinyume na nini? Na maumbile. Inna ursilna ila qaumin mujrimin, kufanyaje? Linursila alaihim hijaratan min tin, ili tuweze kuwanyunyuzia mvua ya nini? Ya mawe. Musawwamatan inda rabbika lilmusrifin, kila ambaye anayepigwa jiwe hili tayari limekwisha andikwa jina lake. Linursila alaihim hijaratan fama wajadna fiha ghayra baitin min al, si ndivyo?
أخرجنا فيها
Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, na tukawatoa wale waliokuwa katika kijiji hicho ambao waliomuamini nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakakubali kufuata maelekezo ya Sayyiduna Nabiyullah Lut alayhi salatu wasalam. Ama wale ambao waliobakia, fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin. Tumefahamiana? Hatukukuta ndani ya kijiji hicho isipokuwa nyumba moja ya nani? Ya Waislamu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya Waislamu na nani? Na waaminio. Waaminio kwanza wawe na sifa nini? Al-imanu bilghaibi. Al-imanu bilghaibi ni kuamini mambo ambayo wao hawafanyaje? Hawayaoni. Na kuna faida kubwa na kuna athari kubwa ambayo nafikiri kwenye kile kitabu tulichokiandika cha Atarbiyatu Alislamia, Tarbiyatu Alislamia, tumeelezea kwa kirefu zaidi hayo mambo, athari ya kuamini ulimwengu wa nini? Wa ghaibu. Athari yake ni nini unapomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilhali wewe haumuoni? Tumefahamiana? Ilhali wewe haumuoni. Athari yake ni nini? Athari yake ni ipi ikiwa utaamini kwamba haya mafundisho yaliyomo katika kitabu hiki ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Athari yake ni nini? Athari yake ni ipi ikiwa utaamini kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine na kila mmoja atalipwa kutokana na matendo aliyokuwa anayafanya katika dunia hii? Si tumeelewana vizuri? Yaani athari ya kuamini haya mambo ya ghaibu, hizi nguzo sita na mengineyo ambayo ni mambo ya ghaibu katika mfumo wa maisha yako ya kila siku, ma huwa al-atharu, athari yake ni nini? Tutakuja kuona huko mbele.
Tumefahamiana vizuri? Walakin hadhihi daraja al-imanu itusifa biha ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi kathirin min alqadaya alijtimaiya. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa daraja hili la pili baada ya mtu kuwa Muislamu, kwa daraja ya imani katika kadhia nyingi na kubwa kubwa zinazohusu.